Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kila habari tunayokupatia. Kama unavyojua wiki bado tuko katika wiki za international, yani wiki za kimataifa. Kama unavyojua Tanzania ndo hivyo, matokeo ndo bila bila, na nchi za Ulaya ligi, yani kuqualify kule kuelekea UEFA ligi, mambo yamezidi kwenda kuwa vizuri vizuri zaidi ya vizuri. Naam, ukitaka kuangalia hilo ni kwamba baada ya kutoka Kigali Rwanda, baada ya Tanzania kutoka Kigali Rwanda, kama unavyojua tulicheza mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Rwanda, yani tunaita ligi timu ya taifa ya Rwanda the Amavubi, ambayo kiukweli kapteni wake kuna watu wengi sana ma superstar wanaocheza katika ligi katika timu ya taifa ya Rwanda, tukianza na Meddie Kagere. Meddie Kagere naye alikuwepo katika watu walioongoza jahazi la Rwanda. Pia mchezaji kipenzi cha Tanzania tunazungumzia Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima naye alikuwepo na ndiye aliyekuwa kapteni. Yani hiyo inaonyesha kabisa kwamba wanamthamini Wanyarwanda, wanamuelewa na wanamthamini sana Haruna Niyonzima. Naam, tukija katika habari hizo ni kwamba Haruna Niyonzima, kuna taarifa ni kwamba baada ya kuulizwa na waandishi wa habari huko Rwanda kwamba anaionaje timu ya taifa ya Tanzania, alichosema akasema timu ya Tanzania iko vizuri na ana imani kwamba inaweza ikaqualify katika timu katika muda huu, yani katika ile CHAN qualifying stage ambayo kama unavyojua Tanzania inaenda kukutana na timu ya taifa ya Sudani. Na matokeo kwanza, anasema matokeo ya kwanza kama unavyojua yalikuwa Tanzania ilifungwa nyumbani goli 1-0, lakini anasema kwa jinsi alivyoona kiwango cha Tanzania inaweza ika comeback au ikafanya yale ambayo wengi hawatarajii kuyaona, kwani anasema ameangalia kiwango cha mmoja mmoja wa Tanzania ambao watacheza CHAN. Anasema Watanzania wako vizuri na wana uwezo wa kufanya kila kinachowezekana kuhakikisha matokeo yanakaa vizuri. Naam, baada ya kuulizwa maswali mengi pia Haruna Niyonzima alisema ameimisi sana ligi ya Tanzania, ameimisi sana timu za Simba na Yanga, amemisi sana ushindani ulioko Tanzania ambao anaukosa hata huko aliko kwao, ambako kiukweli anacheza katika timu ambayo kiukweli ni timu nzuri, lakini anaamini haina ubora sana kama wa Simba na Yanga au ligi ya Tanzania, na anaamini kabisa kwamba ipo siku atarejea kuja kukipiga katika nchi ya Tanzania na kuonesha kiwango chake, kwani anasema yeye hajazeeka na ana uwezo wa kufanya lolote lile ambalo.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike.